Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya redio zaidi ya redio katika Bunge la Maisha. Wakili Fanya Mambo Kinuthia tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Wakili, good morning, how are you doing?
Good morning, nashukuru. Habari ya mwaka mpya.
Safi kabisa, happy new year wakili.
Happy New Year. We are all new kwa huu mwaka.
Yeah, you are the first guest actually ndani ya Bunge la Maisha huu mwaka.
Ehe. Asante, Mungu ananipenda na Radio Maisha wananipenda na nafurahia kupendwa na kukaribishwa.
Kabisa kabisa. Ulikuwa umesafiri, ulienda nyumbani?
Nyumbani kwetu ni hapa Nairobi, lakini nilikaa na familia.
Okay.
Unajua cha muhimu kabisa Krismasi ni kuwa na familia ya kwako, na tukawa na afya, tunashukuru Mungu.
Uh-huh. Yeah. Okay. Uh-huh.
Mwaka tukauona vizuri.
Yes.
Krismasi ilikuwa polite, lakini tunashukuru.
Uh-huh. Vizuri kabisa wakili.
Asante, asante.
Tumerudi tena na kazi lazima iendelee, na nafikiri tutaanza kwa yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa hivi siku za hivi majuzi, vuta ni kuvute kati ya ofisi kwanza sijui tutasema ni ofisi ya rais ama ni rais mwenyewe na judiciary.
Yeah.
Is it Ruto the person or it's the office of the president, the executive? Wakili.
Sijui niseme nini. Unajua kuna wakati ambapo rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta alikataa kuappoint majaji fulani, akasema kwamba yeye anakisia kwamba wale majaji wako na kesi za corruption.
All right.
Akasema mimi katu sitawaappoint. Nikafurahia kwa sababu President Ruto alipochukua hatamu za uongozi, siku ya pili akakimbia State House akaapisha wote.
Yes.
Sasa sijui kama aliowaapisha wanamramba ama kunaenda vipi. Sasa tena ameanza kupiga kelele akisema aliowaapisha wanamramba.
Okay. Okay.
Mimi ningependa kusema I think maisha iko namna hiyo.
Okay.
Kwa wakati mwingine unapomwona aliyekutangulia kuna jambo ambalo hakufanya kwa njia fulani, ni vyema kujiuliza kwa nini hakufanya vile. Sasa yuko pale analumbana na judiciary. Mimi ningependa kusema, unajua tunasema justice be our shield and defender katika national anthem.
Yes.
Na kwa hiyo ni vizuri kwamba judiciary pia wanajaribu kusimama na kusema kwamba sisi hatutayumbayumba, hatutapelekwa hivi, hatufuati wananchi, hatufuati serikali iliyoko katika uongozi executive.
Okay.
Sisi kama judiciary tunafanya kazi kama judiciary, na ningependa kuwapa pongezi kwa sababu wasipofanya hivyo basi Wakenya watapoteza imani na judiciary.
All right.
Ndio.
Okay. So katika hivi vitu ambavyo vinaendelea, ni ofisi ya rais ama ni rais mwenyewe? Do we differentiate between the two?
Naona kana kwamba ni rais mwenyewe, kwa sababu aliposimama kuongea pale Murang'a akaongea kwa sababu akasema judiciary wanasumbua kazi yake, anataka kuimplement manifesto ya UDA ambayo aliahidi wananchi.
Okay. Okay.
Na mimi naona ni yeye kwa sababu amesahau kwamba manifesto ya UDA ni kitu kidogo sana ukilinganisha na katiba.
Okay.
Katiba kwanza, manifesto ifuate.
Okay.
Isiwe kwamba unataka sana kutimiza manifesto yako usahau katiba. Tukiambiwa tuchague kati ya katiba na manifesto, sisi wa Kenya hata hatutaangalia mara mbili. Katiba ya 2010 ilipiganiwa, blood, sweat and tears. Kuna watu walipoteza maisha kwa sababu ya.
But anasema you guys are frustrating me. I cannot work.
We are not frustrating him.
Okay.
Operate within the constitution. Hiyo tu, sisi hata hatumuulizi chochote kingine.
Uh-huh.
Chochote utakachofanya, bora chochote utakachofanya kiwe kimelindwa na katiba na kiko ndani ya katiba na kinafanywa kikatiba. Sisi hatuna shida na rais.
Okay.
Hakuna mtu ameenda kumsumbua President William Ruto kwa sababu anamchukia President William Ruto. Shida anazopatana nazo na wananchi na judiciary na wale wengineo ni kwa sababu kuna jambo ambalo linahusu constitutionality, kufanya mambo kulingana na maadili ya katiba.
Okay.
Ndio.
Wakili, this conversation has been going on, imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu sana, na mambo ya independence ya idara hizi za kiserikali.
Yes.
Kwa mfano upande wa executive, judiciary na legislation.
Yes.
Na ukiangalia kuna kama kuingiliana hivi katika kufanya hizi kazi. Kwa mfano bunge lenyewe tukienda pale au wakienda pale watasema sisi tutakaa hapa kwa sababu we are the majority na they are singing tune ya rais. So independence ya hizi idara za kiserikali, wakili.
Mimi ningependa kusema hivi. Kwanza kabisa tuweke matakwa ya wananchi mbele.
Alright.
Na wananchi wanataka society ambapo unakaa kwa amani na utangamano na unajiendeleza maisha yako. Wananchi wengi sio wanasiasa na hawana haja na siasa.
Okay.
Wabunge nao ni kama walifika kule wakasahau nani waliowaajiri. Kwa sababu wabunge wanapofika pale, mnapitisha mswada wa kuongeza, kama sasa gharama ya petroli walipoongeza 8% ikakuwa 16%. Wale wabunge walikuwa wanafanya kazi ya wananchi waliowatuma ama kazi ya executive?
Okay.
Ningependa kusema ulafi, ubinafsi na kujipenda ndicho jambo ambacho kinaharibu the three arms of government, sio kitu kingine. Kwa sababu wabunge wanapofika pale kuongeza gharama ya maisha, na walitumwa na wananchi wakapunguze gharama ya maisha, unakuta kwamba wale hawafanyi kazi ya wananchi, sasa ni ubinafsi unawaongoza. Majaji wanapotoa maamuzi mengine hapa na pale, na sio yote ambayo yanaonekana, kama sasa niliona jaji amesema kwamba e-housing is unconstitutional, the housing levy, lakini iendelee kutozwa hadi Januari.
Yes. Yes.
Yaani wewe umesema kwamba ni hatia kumchapa mtoto, lakini nimekupa ruhusa, endelea kumchapa huyu mtoto hadi Januari mwaka ujao, alafu sasa Januari tutaongea kuhusu makosa yako ya kuendelea kumchapa mtoto ambayo ni hatia.
Okay.
Sasa mimi sijaelewa hadi leo, hata mawakili wameketi chini wanajiuliza, we have never seen such a thing. Ati mtu unaambiwa haya ni makosa, lakini koti limekupa ruhusa ya kuendelea kufanya makosa yale, alafu ukishamaliza kuyafanya makosa yale tutajadili hapo awali. Na ningependa kusema bado on the same judgment ambayo pia ilitushangaza sisi ni kama, na mimi napenda kwanza kutumia lugha ambayo mwananchi anaelewa, kupitishwe sheria ambayo inasema kutoka kesho usiingie town kama umevaa slippers.
Okay.
Hiyo ndio sheria imepitishwa, na imepitishwa leo tarehe 8 Januari 2024. Ni mfano tu.
Okay.
Alafu kesho waanze kutafuta wale watu wote ambao walikuwa wamevaa slippers town 2 months before November, kama ulikuwa umevaa slippers town na sheria imepitishwa Januari. Katika unaposoma law unaambiwa kwamba the law does not act retrospectively.
All right.
Hakuwezi pitishwa tarehe 8 Januari sheria leo na ianze kuaffect wale watu walivunja hiyo sheria November last year. Sasa housing levy ni moja ya hizo sheria ambazo ilipitishwa alafu ikabackdatiwa miezi miwili nyuma na watu wakakatwa mishahara yao kwa hiyo miezi miwili iliyopita. Yaani mimi sijaiona ukatili wa aina hiyo, sijaiona katiba imetukanwa kiasi hicho. Ilikuwa ni kama tumepita daraja la uhayawani, sisi unyama tumeupita, tumevuka, tumeenda zaidi.
Yeah.
Yeah.
Lakini wakili anasema kwamba we have to do it kwa sababu Kenyans need houses, wakili.
Sasa singependa kusema we have to do it.
Okay.
Ukiangalia katika petition ambayo tumefile kotini, japokuwa tutafika hapo, mnasema affordable housing, na mimi nacheka sana kwa sababu
Yes. Unachekeshwa na nini, wakili? It's affordable housing.
unakuja unatoa watu kwa nyumba ambazo they have already afforded. Manyumba ambayo wanaishi kama hii ya huku Gikumari huku, watu wanafurushwa kwa manyumba ambayo wamesha afford ili wajengewe manyumba ambayo yanaitwa affordable housing. Sasa huu ni upuzi wa aina gani? Mtu ashajenga, ashaishi pale, wengine wanasema walizika mababu zao pale.
Sasa wakili, you are saying the president ni mpuzi because he's the one who came this.
Mimi nasema mambo ambayo yanafanywa ni ya kipuzi. Utabomoleaji mtu mahali ambapo ameafford, ambapo ameishi, ambapo ako na kuku wake na ngamia, na unakuja unamwambia tunakubomolea nyumba ambayo usha afford ili tukujengea affordable housing.
All right.
Sasa wewe ukifikiria Kenya ni kubwa sana. In fact, hatutumii a third of our land.
Okay.
The rest of it iko idle. Walikosa tu sehemu nyingine za kwenda kujengea watu affordable housing, wakaja kujenga hapa. Na ningependa kusema hivi, ukitaka kujua kwamba hatufikirii, nataka mwende mfanye research kama Wakenya.
Okay.
From one bag of cement, serikali inaokota tax ya pesa ngapi? Affordable housing is not government kuja kujengea watu manyumba. Affordable housing ni upunguze bei ya simiti, bei ya mabati, bei ya mbao, bei ya msumari, bei ya kila.
Yes. Lakini si sote tunaweza kujenga, wakili.
Ukishapunguza hizo, kila mwanaume ambaye anajiita mwanaume, tulijengwa na hamu ya kutaka kujenga nyumba za familia zetu.
Okay. Yeah. Yes.
Every man was born with that instinct.
Yeah. Makes sense.
Na ndio maana unaona tukiwa watoto wadogo, vijana walikuwa wanatengeneza nini? Ukimpa matope anajenga kanyumba, ukimpa matope anajenga nini?
Yeah.
Na hajafundishwa na mtu, anatengeneza kagari. It is a manly instinct.
Okay.
Mtoto wa kike ukimpa matope kwa mara nyingi alikuwa anatengeneza kadoli, katoto, unakutunga na ametengeneza baby cot naturally, na umemwacha peke yake hata kwa darasa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mwanaume yoyote, kama Kenya hii tungepunguza bei ya simiti, bei ya mabati, bei ya misumari, bei ya kila kitu, wanaume watajituma, watajijengea manyumba yao ya familia yao. Wewe unakuja kuniambia unataka kunijengea nyumba ya ghorofa. Nani alikwambia nataka kuishi juu kama ndege? Wakenya wengi labda walitamani yako kanyumba kake kachini na ajenge kibanda cha kuku pale, awe na kuku 5 wa kienyeji, akule mayai ya kuku ya kienyeji. Mbona wewe unataka kumjengea nyumba ya ghorofa aishi juu kama ndege? Wakenya wanatamani tu serikali ijinyime, ipunguze.
Wakili, you are saying this because you are supporting Uhuru Kenyatta and Raila Odinga.
Sasa Uhuru Kenyatta anaishi kwake. Wakenya waliobomolewa kule wanahusikana vipi na Uhuru? Mbona lazima jina la Uhuru litajwe kila mahali? Yaani hata kama sasa wanaenda ku announce results za form 4. Uliona za class 8 kuna watoto walipeleka serikali kotini. Yaani inafika mahali watoto wanaona hii serikali hata, can you imagine children taking government to court?
Mistakes do happen, Wakili.
Yaani hujafanya home science unapatiwa marks za home science.
Mistakes do happen, Wakili.
This is a classic mistake that for the first time since independence kuna darasa watoto wote walipata kwa subject moja kama ni 85 wote ama 75 wote. And there's no copying. Yaani tunafanana sisi wote kwa darasa letu, subject ya kimombo sote tumepata alama zinafanana. Mimi ningependa kusema hivi. Wakati mwingine tunataka kusapoti serikali lakini tunashindwa. Kwa sababu kile unapofikiria kama sasa ati jambo ambalo wamefanya ungependa kusema hawamefanya hili, unakosa. Yeah.
Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kimefanyika ndani ya mwaka mmoja saizi na miezi kadhaa. Wakili, that's what you're saying.
Kama unalo tuambie, na kama Wakenya wanacho watuambie. Sisi tunajua kama sasa affordable housing imekataliwa na Wakenya. Na the biggest legacy hii serikali ingeacha ni kuachana na hiyo maneno. Waanze kupunguza, nimesema wapunguze bei ya vitu vya kujenga.
Okay.
Wakitupunguzia bei ya simiti na mchanga na kila kitu, Wakenya watajijengea.
Kile kitu kitakuwa sawa. Alright.
Yes.
Wakili, you have a petition in court.
Yes.
Petition inasema nini exactly?
Kwanza
Na imefikia wapi?
kabisa ningependa kusema tulifile petition mnamo tarehe 23 Disemba.
Alright.
Na tulifile under kitu inaitwa certificate of urgency. Urgency inamaanisha hili jambo ni la dharura, linafaa kufanywa kwa haraka.
Alright.
As fate would have it, kwa sababu serikali inataka kutufrustrate, wametupatia mention date ya June mwaka huu 2024.
Wow.
Miezi 6 kutoka hapa, ile dhuluma,
Lakini hiyo ni serikali ama ni judiciary?
three arms of government, hata wao ni serikali.
Alright.
They are one of the arms of government.
Okay.
Yes.
Okay.
Sasa dhuluma ambayo inaendelea dhidi ya wananchi itakuwa imewafinya sana kwa miezi 6. Kwa sababu jambo la kwanza ambalo tunasema kwa ile petition, tunataka kusiwe na no new taxes. Unajua shida ni moja. Kama sasa ulivyoajiriwa hapa Radio Maisha, wewe una mshahara yako, ushapangia mshahara yako. Lakini kuna watu kule bungeni na State House pia wanapangia mshahara yako. So unatoka hapa unaenda kwa banki yako unaomba kaloan kidogo ili uweze kujiendeleza.
Yes.
Ukishachukua kale kaloan ushaambia mshahara yangu ni 10,000. Na washapanga, wakishajua watakuwa wanakata 2,000. Serikali nayo wako pale wanapangia hii mshahara yako 10,000, wanaipunguza. Sasa unakuta hata ile loan unashindwa kulipa na zile obligations zako. Kwa hivyo until our matter is hard and determined, hii serikali isikuje na any new form of taxes. Number 2, tukasema ile Bomas report isidiskasiwe na bunge na isiadoptiwe.
All right.
Kwa sababu moja tu, ile Bomas report haikuwa na mambo ya cost of living. Na mambo ya cost of living ndio ilikuwa muhimu sana kwetu wananchi.
All right.
So do not adopt that report. Pia tukasema kwa hiyo petition yetu, kuna watu wa KRA wamekuwa wakizunguka. Sasa wanaingia mpaka kwa maboma za watu kuhesabu kuku, kuhesabu ng'ombe, kuhesabu mbuzi ili mlipe ushuru. Wakuwa wanapatiana 14 days notice.
All right.
Na hili ni jambo la kikatiba kwa sababu the right to privacy iko katika article 31 ya katiba yetu. Na sasa imefika mahali mtu anakuja tu anaingia kwako anaanza kuhesabu mbuzi na kondoo na nini ati kwa sababu hujalipa ushuru. Hatutaki hiyo. KRA wakuwa wanapatiana 14 days kabla wakuje kwa nyumba yako ama kwa biashara yako ili ujipange wakute documents. Unakutwa kwa biashara yako unaitishwa records za business za 2017, 2018, 2019. Utawatolea wapi? Sisi biashara zetu ndogo ka M-Pesa utaweka records za 2019. Kwa hivyo wakupatie 14 days notice uende uzitafute kama zitapatikana.
All right.
Alafu tukasema hatutaki parliament waendelee kudiscuss finance bill kwa sababu inaumiza wananchi. Uliona katika taarifa the other day, kwa hii mambo ya pesa za wazee Kenya imepoteza 67 billion.
Na hii shida yote tunatumiwa hapa, walikuwa wanaokota 70 billion. Si wangesave vile yenye wanapoteza kwa NSSF na NHIF.
All right.
Then we don't have to look for 70 billion ya kujenga manyumba. Mwisho tukasema hii mambo ya kuevict wa Kenya, Gikumari na kwingine.
Yes.
Yaani unatoa mtu kwa nyumba ambayo asha afford, umbomolee ili umjengee ile nyumba ambayo unasema ni affordable housing. Wale wa Kenya wanaachwa nje, wengine kama sasa sahii ni back to school. Uliona wamebomolewa manyumba hapa Taita Taveta. Ni back to school, mtu ako nje.
Yeah.
Sasa unashindwa unarudisha mtoto shuleni ama yani Wakenya wako na shida. Mwisho kabisa
Yes.
tukasema kuna kitu kinaitwa freedom from servitude ambayo iko katika, yani tunataka uhuru kutoka kwa utumwa.
Okay. Mm-hmm.
Kwa sababu huu ni utumwa. Unapojipata unafanya kazi toka tarehe mosi, kama sasa wewe uliingia huku saa sijui saa 11 asubuhi, sijui uliamka saa ngapi, hata unaona macho yashaanza kuwa mekundu.
Mm-hmm.
Wewe uliamka mapema sana. Sasa umefanya kazi hivyo, saa 9 uliamka.
Saa 9 actually, yeah. Yes.
Alafu inakuwa unaishi hand to mouth kwa sababu nusu ya mshahara yako mnagawana na serikali, inachukua in taxation.
Uh-huh. Yes.
Na watu wanaona kaa ni mchezo.
Uh-huh.
Mimi nawaambia hivi, Kenya ni nchi moja ya ajabu.
Uh-huh. Mm-hmm.
Unapokunywa chai, mimi sisemi ni kikombe cha chai, mimi nasema ni kikombe cha taxes.
Mm-hmm.
Kwa sababu maji uliyotilia kikombeni ili uchemshe ni ya Nairobi Water, taxed.
Okay. Mm. Mm. Mm-hmm.
Yakachemka ile gas, taxed. Majani chai, taxed.
Mm-hmm.
Sukari unayoweka iko na tax.
Okay.
Kila kitu, hata maziwa, taxed.
Uh-huh.
Yani by the time unafanya hivi kubugia chai is a cup of taxes.
Yeah.
Sasa jaribu ule mkate asubuhi tena, is another box of taxes.
Yes.
Sasa by the time unafika hapa, wewe ushalipa ushuru hata kabla uhesabu matatu na nini na nini.
Mm-hmm.
Na ujue bado kuna direct taxation ambayo inakatwa pale juu kwa mshahara yako.
Yes.
Sasa ndio maana tunasema we have to come up with a limit.
Mm.
Tuseme hii taxation lazima ifike mahali iwe na mwisho. Hata Mungu ndio alituumba anachukua only 10%.
Mm.
Sasa inakuwaje serikali inachukua mingi hata kuliko Mungu?
Lakini wanasema we have to do it. We have loans to pay. We have projects ambazo lazima tufanye, so we vumilieni kidogo wa Kenya. Tutawa tax for now kwa sababu we need to do all these things, wakili.
Mimi ningependa kusema hivi.
Yes.
Hapo ndipo sasa inaonyesha lack of leadership.
Mm-hmm.
Lack of leadership kwa sababu sio lazima nchi ipate pesa zake kwa taxation.
Okay.
Swali ni, we have Masai Mara.
Mm-hmm.
No other country iko na Masai Mara.
Yes.
Ukiangalia Kenya yetu saa hii, tukitafuta pesa kutoka kwa tourism, tutafute pesa kutoka kwa exports, tutafute pesa kutoka kwa exporting labor, tutafute njia mbadala za kuleta pesa nchini bila kuendelea kwa taxation.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ila shida iko ni wa viongozi tuliochagua, kama ni viongozi, kwa sababu mimi sioni kama ni viongozi.
Okay.
Kazi yao wanafikiria tu ukitaka pesa lazima uingie kwa mfuko ya mwananchi.
Mm.
Hawafikirii kwamba Kenya is a very beautiful destination that the whole world inaweza tamani kuja kuona. Wale tourists tunapata, how do we double them?
Okay.
For example, ile coffee tuna export, how do we add value ili tupate more per kg?
Mm-hmm. Okay. Uh-huh.
Ile tea tuna export, how do we add value?
Mm.
Hakuna mtu anafikiria hivyo.
Mm.
Kenya ni one country where saa zile kumenyesha kama saa hii, is a glut of milk.
Mm. Yes.
Hatujui tutapeleka wapi maziwa.
Mm.
Saa zile kumekosa, kumekosa. Sasa tungekuwa sisi tuna export maziwa, tungekuwa sisi tuna export, there's a lot that Kenya produces.
Okay. Okay.
Shida ni kwamba viongozi walioko pale wanafikiria tu mfuko ya mwananchi, na hapo tu ndipo wanaweza pata pesa.
Mm.
We can do a lot and bring pesa katika nchi yetu bila kukimbilia mifuko ya wananchi.
Wakili, we need to pay loans and it's your friend Uhuru Kenyatta who brought us here.
Kwanza kabisa mimi ningependa kusema hivi.
Okay.
Katika awamu ya Rais William Samoei Ruto, ambao ni mwaka mmoja karibia na nusu, Kenya imekopa trilioni 2.
Mm-hmm.
2 trillion.
Okay.
Katika historia ya nchi yetu hatujawahi kopa trilioni 2 ndani ya mwaka mmoja. Na mimi ningependa kukuambia IMF, World Bank na wale ambao tunasema tunalipa maloni zetu, hakuna, wanakaa kama benki za kawaida.
Mm-hmm.
Hakuna wakati benki ya kawaida itakupa wewe mkopo kama wanajua hauna uwezo wa kulipa.
Okay.
Jaribu sahi hata kwa simu yako.
Mm.
Wakiona hauna uwezo hawezi kukupatia, wanampa aliye na uwezo wa kulipa.
Hautapata, yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo Kenya inapopewa trilioni 2 inamaanisha kwamba Kenya imekuwa ikilipa na Kenya ina uwezo wa kulipa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini tumekopa trilioni 2, tuanzie hapo.
Mm-hmm.
Pili, baada ya kukopa trilioni 2, kwa sasa tumeokota ushuru na fujo sana kuliko hatujai kuwa na this level of taxation tangu Kenya ipate uhuru.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi husema hii serikali ya Kenya Kwanza ni kama mwanaume anayeoa bibi wa pili.
Mm.
Alafu unapomuoa huyu bibi anaanza kukukompea na bwana yule alikuwa hapo awali. Anaona bwana wa awali hakuwa anakopa kama huyu, hakuwa anakopa sana kama huyu. Alafu hakuwa anafanya biashara anapata pesa nyingi kama huyu, kwa sababu serikali ya Kenya sahii inaokota pesa nyingi sana. Lakini alikuwa analipa school fees na alikuwa anapeleka watoto out wanapata entertainment na alikuwa mzuri kwa watoto.
Okay.
Sasa huyu bwana mpya anaokota pesa nyingi zaidi. Sahii tunaenda sahii Januari, hii serikali inalipia watoto school fees. Angalia katika news, katika mitandao kila mahali. You are in a news station. Muone vile wazazi wanalia, wanasema last year secondary tulikuwa napeleka watoto na 14,000, sahii ni 27,000. Iko kila mahali. Wazazi wanalia.
Wali release 13 billion lakini juzi tu. Nafikiri ilikuwa last week.
Wali release, lakini uliza wazazi saa hii, kesho wako na back to school wanalipa hela ngapi? Yaani serikali hii imekopa zaidi, imeokota ushuru zaidi, lakini inatumia pesa kidogo zaidi kwa manufaa ya mwananchi. Sasa hii nyingi inakopwa na hii nyingi inaokotwa, inaenda wapi? Hiyo ndio swali.
Wakili, it's your friend Uhuru Kenyatta who brought us here, Wakili.
Sijui mnamuuliza Uhuru Kenyatta nini. Uhuru Kenyatta ameretire.
He's the one who brought us here.
Ningependa kusema hivi.
Okay.
Kama sasa tumesema exam, serikali imeshindwa kumark exam.
Yes.
Inapatia watoto marks ambazo si zao. How do you blame Uhuru for that? Watoto marking exam, where does Uhuru come in? When you mark exams horribly and children wako na kupeleka kotini.
Na we are talking, tunaongelea kuhusu madeni wakili. Mbona unaruka hii swali wakili?
Haya, twende kwa madeni. Twende kwa madeni.
Yes.
Ningependa kusema hii. Saa hii ni Uhuru amekopa 2 trillion akiwa huko kwa Ichaweri. Uhuru hajakopa 2 trillion in 1 year. Hata hakuwahi kopa 2 trillion in 1 year. Hii ni serikali ya kwanza kuachieve hiyo. Pili, ningependa kusema hivi. Controller of Budget alituambia hii serikali ilitumia 139 billion on travel, leisure na mambo kama hayo. Benchmarking, upuzi mtupu. Sasa kama mnatumia 139 billion kwa starehe na mnasumbua Kenya muokote 70 billion ya kujenga manyumba, unaona priorities ziko upside down. 139 billion ni pesa ingefanya kazi mingi sana. Sasa mna release 13 billion kwa mashule. Mnatumia 139 billion kwa hotels, conferencing, accommodation, eating, meals, flowers for the office. Hii ni upuzi ya aina gani?
Okay.
Na shule mnaweka ngapi? 13 billion. Sasa hapo ni unaona priorities za Kenya Kwanza mahali ambapo ziko.
Okay.
Kwamba sasa presidential trips so far zimefika sijui 43, 44. We've lost count.
But we have to travel wakili. We have to travel so that we tuende tupatane na watu wengine wakili, na pia tuweze kujenga connection because we need it as a country wakili.
President Kibaki huwa anatajika kuwa the president who many people wanakubali kwamba alifanya kazi katika nchi hii na alifanya kazi mzuri. There's no doubt. Alifanya 31 trips in 10 years. Huyu wetu sasa amefanya 43 trips in 1 year. Sasa jiulize, inamaanisha Kibaki alikuwa mjinga ama alikuwa nini? Alijua kwamba suluhisho ya shida zetu iko ndani ya mipaka yetu.
Okay.
Akina Samia Suluhu hawazururi. Akina Museveni hawazururi vile. Hii kuzurura yetu hii kuzurura kila mahali, tunafuja pesa nyingi sana za wananchi.
All right.
Na hapo ndipo tuna kwanza tuweke breaks. Tuseme sasa to set limit. Sahii tuko 2023. You can have a Google meeting na mtu mwenye ako New York. You can have a meeting with someone mwenye ako Australia bila kupanda ndege. Na State House has got all those facilities. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kabla tu blame Uhuru, tuseme yeye ndio alituletea hizi shida. Uliona controller of budget alisema pesa ngapi zinatumiwa State House kila siku?
Yes.
Hata sitaki kutaja. Naumwa na akili nikizitaja. Uhuru ndio alitupeleka hapo. Uhuru ndio anakula hiyo pesa State House kila siku. Anaamka anakula tau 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 akiwa Ichaweri. Sasa lazima tujiulize. Haya maneno tunasema. Tukakuwa na hii mambo ingine mnasema ati sijui ya edible oils tumeletewa ya 6 billion. Hiyo ni Uhuru ameleta. Kwa hivyo sisi tunapenda kublame Uhuru kwa kila kitu. Lakini kile unapoambia Wakenya sasa, angalieni shida iliyoko sasa.
Yeah.
Kuna haya watu wanafukuzwa hapa Gekamori Farm. 2050 2500 acres.
Yes.
Sasa ni Uhuru aliwaeka hapo. Hao watu walizika mababu zao hapo 1959. Wamekuwa kikopa na title deed zao. Sasa kuna watu wanafukuzwa Taita Taveta. Ni Uhuru anawafukuza.
Unajua mambo mengine hata tukikaa hivi inakuwa vigumu kutafuta scapegoat kila mahali. Una blame huyu, una blame huyu, lazima tufike mahali tuanze ku own responsibility na wajue kwamba serikali ni yao na iko mikononi mwao.
Lakini wamesema tupatieni time kidogo, wakili. Sema give us time, mambo yatakuwa mazuri, but we have to put the house in order, so give us time, wakili.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Na labda kuna wazazi ambao wananisikiza.
Okay.
Unapokuwa kama mzazi, saa hii kuna wazazi wanapeleka watoto wao national school. Na wewe kama mzazi uko na kesi kotini, unajua kwamba marks ambazo mtoto wako alipewa hazifai. Na huyu mtoto hana nafasi ya kwenda national school. Na unaona pia katika distribution of the opportunities ya watoto kwenda national schools, unaona hai make sense.
Yes.
Wewe unaishi Nairobi. Mtoto wako anaitwa day school in Kisii. Atakuwa anapanda sijui basi ya Kisii kila asubuhi anaenda huko. Unajua tulikuwa tunaona mtoto ameitwa shule mpaka wazazi wanacheka, wanajiuliza hii serikali inaishi Kenya. So mnaposema tuwapatie time, as we give them time, wana ruin maisha ya watoto wengine.
Okay.
Continuously right now there's a parent who is stranded, ajua atapeleka mtoto wake shule wapi. Na ni kwa sababu wewe unaishi Nanyuki. What was the rationale ya kutoa mtoto wako Nanyuki wamtume Kwale? Wewe unaishi Busia. What was the rationale kutoa mtoto wako Busia wampeleke shule ambayo iko Nanyuki ama iko mahali kama Isiolo?
Yes.
What was the reason? Mtoto unakuta mzazi on fare alone ana budget 5,000 and 2 days of travel. Mimi nasema niko na mtoto ako national school outside of Nairobi.
Yes.
Na kuna watoto huwa anatoka Malindi. Mzazi ana plan 2 days of travel. Na ana budget shilingi 6,000.
Yeah.
Ameacha national school ngapi within Kwale County? So mimi napenda kusema mnapowapatia time wanazidi kudhalilisha Wakenya na kufanya maisha ya Wakenya ikuwe ngumu zaidi.
So nasema nini wakili? Serikali imemshinda Dr. William Ruto?
Serikali imemshinda kwa sababu maminista aliyochagua katuambia yeye mwenyewe wako incompetent. Yeye akasimama akasema, I know what is happening in your ministries more than you do.
Yeah.
Kwa hivyo yeye na maminista wake wameshindwa. Na yeye ndio alitupa hawa mawaziri. Lazima awachuje, alete watu ambao wanaweza kazi.
Okay.
Watu ambao wataleta tofauti.
Dakika 10 zikiwa zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3, wakili Fanya Mambo Kinuthia tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo akiwa anazungumza mengi tu kuhusiana na hali halisi ya jinsi mambo yalivyo katika taifa la Kenya. Wakili Maina Njenga.
Asante. Maina Njenga amekuwa akizurura within Mount Kenya.
Yeah.
Haki yake ya kikatiba. Sijaona chochote alichofanya kilichokuwa kibaya, kwa sababu watu wamekutana wakaomba tu jinsi vile wengine huomba kama Wakristu wanaomba na hiyo Kikuyu yao wanaimba. Ningelikuwa nasikia kwamba walipokuwa wakitoka mkutano kuna wamama labda walipokonywa simu zao, ama nisikie kwamba kuna watu walipoteza maisha, ama nisikie kuna vurugu iliyotokea kukachomwa barabarani, ama watu wakaibiwa katika soko kwa sababu vijana wa Maina Njenga wametoka kuomba ama kuimba ama kufanya mikutano yao. Ningelisema wasimamishwe mara moja.
Okay.
Lakini hatujasikia tetesi lolote linalohusiana na mikutano yake. Isipokuwa mara amekamatwa, mara ameachiliwa. Mara vijana wamekamatwa, mara ameachiliwa. Mara wamewekwa korokoroni wanaimba nyimbo za Kikuyu huko ndani ya cell tulivyoona kule Nyeri. Mimi sijui kwa nini yuasumbuliwa. Kwa sababu ni kama Kwa sababu mimi unajua, wacha nikwambie.
Haujui wakili kwa nini anasumbuliwa?
The work of the police, mara kitu cha kwanza ni protect human life, kulinda maisha. Pili ni kuprotect mali ya wananchi. Katika mambo ambayo yanahusiana na Maina Njenga, polisi wanaingilia wapi? Human life lost? Hatujasikia.
He's the former Mungiki leader.
No, tunaongea kuhusu mikutano ambayo imekuwa ikifanyika. Watu wangapi wamefariki?
Okay.
Hamna. Watu wangapi wamekuwa harmed, wamedhulumiwa? Hamna. Ni vitu vingapi vimeibiwa ama kuvujwa ama mali ya wenye nchi kuingiliwa? Hamna.
Sasa kazi ya polisi inaingilia wapi?
He's the former Mungiki leader, wakili.
Former. Wengine wao unaoona katika uongozi leo walikuwa former leaders of Youth for KANU 92. Nataka wananchi waende waangalie Youth for KANU 92 ilikuwa inafanya nini. Hiyo na Mungiki ni gani ilikuwa kali.
Okay.
Unapoweka jina former, hata Kamlesh Pattni anasema yeye ni pastor na alikuwa former Goldenberg. If the word former is there and you have reformed, Maina Njenga aliserve jail term for the crimes ambazo walisema alicommit akiwa Mungiki leader. Mi sikuwa hapo nijue kama alifanya ama hakufanya. Lakini koti ilimconvict na akafungwa na akaserve jail term. So he has paid for those sins kama aliwahi commit sins zozote. Na mi sijakuja hapa kumtetea, mi si wakili wake.
Yeah.
Hata hajanilipa, hajanipatia brief, hata hajui niko hapa.
Yeah.
Lakini kwa ile miaka 5 aliyotumika ni sawa.
Anasikiza, by the way. Anasikiza.
Kwa ile miaka 5 aliyofanya katika,
Yeah. And this does not mean wakili ya kwamba you are supporting Mungiki.
by the way, are they still there? Tuanze hapo ili ni wasupport ama nikose kuwasupport.
Okay.
Bado wako ama hawapo? So ama mnaposema alikuwa former Mungiki leader na akashikwa na akawekwa korokoroni na akaserve for that particular crime, it means he has paid for it.
Okay.
Na sasa kama alijitokeza, si anajiita pastor siku hizi, na nasikia anahubiri na vijana wana conform.
Yeah. Tulikuwa naye kwa studio hapa na akasema ni kweli ni pastor yeye.
Yes.
Yeah.
Sasa shida iko wapi? Tofauti yake na mapasta wengine ambao huwa wanakuja wanasema mimi nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa jela. Hakuna tofauti.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah. Sioni tofauti mimi.
Tofauti, hakuna tofauti.
Sioni tofauti. Mapasta wengi hata, ai, afadhali Maina Njenga. Sio wote lakini wengi baadhi yao, ai, wana maneno bana.
Afadhali yake ni nini?
Na ukitaka kujua ingia TikTok uone drama ya mapasta.
Yeah.
Yeah, ingia tu TikTok uone drama ya mapasta.
Huwa naziona kwa TikTok, by the way.
Utajua Maina Njenga ni saint. Ukiwa compare na mapasta wengine, utajua Maina Njenga ni saint.
Okay.
Yeah.
David Murathe, Vice Chairperson wa Jubilee, amesema 2027 we are still supporting Raila Odinga.
Yes.
Wakili Fanya Mambo Kinuthia.
Kwanza kabisa ningependa kusema hivi. Mimi sijui nini kinafanya Wakenya wakuwe wanaongea kuhusu mambo ya 2027 ni kama wako na contract na Mungu kwamba watakuwa hai.
All right.
Mimi kama Fanya Mambo sijui kama nitakuwa hai 2027.
All right.
Ninaomba Mungu niwe hai.
Okay.
So unasikia mtu akiona 2027 tutaonana kwa ballot. Wewe unaongea kama nani? Na labda utatoka hapo ugongwe na City Hopper. Mimi husema hivi, kwanza kabisa tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai. Na unaweza kuwa hai hiyo siku na ukuwe hospitalini kwa ward. Kwa hivyo hata hiyo kura yako ulikuwa unataka kufanya revenge nayo haitakuwa inatumika.
Very true.
Tuombe uhai na tuombe afya.
All right.
Tuombe Mungu atufikishe pale kama nchi tukiwa na amani, hatujavurugana kama Sudan ama Somalia, tuwe kwanza tukwe nchi.
Amen. Okay.
Alafu sasa mambo ya kura na atakayechaguliwa na ambaye hatachaguliwa, ukifika pale sasa Mungu atatuelekeza.
All right.
Lakini yeyote asema, na mimi napenda Waislamu wasema, huwa wanasema inshallah, yani Mungu akitujalia.
Inshallah.
Na mimi naambia Kenya hii upuzi ya kusema 2027 wewe ni nani unaongea mambo ya 2027?
Yeah.
Kwanza omba uhai, omba afya, ikifika pale utaongea mambo ya 2027.
Yes. Yeah.
Yeah.
Utavai?
Mungu akinijalia na akinipa uhai na niwe niko na nguvu, mimi nitakuwa kwenye ballot.
Yes. Utakuwa kwenye ballot.
Yes.
Wapi?
Senate Nairobi.
Senate Nairobi.
Ndio.
Hii Nairobi.
Hapa hapa.
Eh?
Mimi nilizaliwa hapa.
Unataka kumtoa Sifuna?
Wanataka wananchi wanipe kura zao niwe senator. Sasa sijui kama Sifuna watampa ama watamnyima, lakini wananchi ndio wenye kuamua.
Okay.
Na wakinipa waniambie ni wewe. You see the good thing in my race, mimi siangalii Sifuna. It's a 100 meter race.
Yeah.
Na kila mtu ako kwa lane yake. Na unaangalia finishing line na kamba mahali ipo. Sasa sijui kama huyu ni Sifuna, sijui kama ni Tergat, sijui ni nani. Mimi sijui nani ako kwa hii race. Mimi I'm in my lane ile nimepewa, kama ni line 2, 3, 4, 5 ama 1, na naelekea finishing line. Mwenye ataguza kamba kwanza ni yeye.
Okay.
Yeah.
Uko na pesa ya kufinance campaign, wakili?
Mimi sina pesa ya kufinance campaign.
Okay.
Pesa yangu itakuwa kama Obama. Nimekuwa nikipigania wananchi na wananipenda. Hata sasa ukiwauliza wanasikiza, wananipenda.
Yes.
Na mimi wananchi watanishikilia. Na nitakapokwenda kwao, nikikuja kama ni umoja, nikisimama pale, Watanisupport kwa hali yao. Nikifika Umoja nitakunywa chai kutoka kwa mifuko yao. Tutaongea naona labda watanilipia Uber. In fact hata sitakuwa na campaign cars. Mimi ni project ya wananchi. Na wananchi wakikuinua wakuinue. Kuna MP mmoja wa kutoka kule Meru mwenye alikuwa na campaign na baskeli. This is the kind of campaign we need in Kenya. Campaign ya watu ambao wanakuja sio kwa sababu wana pesa na hali na mali, ila kwa sababu they have a desire in them ya kuongoza watu, na wanajifahamu na wanajijua na wanajiamini. Na wanapoongelesha wananchi wanasema, uwe na mali, uwe hauna mali, sisi tutakufa na wewe.
Okay.
And think about it.
Yeah.
Think about a presidential campaign. Ungekuwa wewe ni mtu wa kupatia watu pesa Kenya, Wajackoyah angepewa Kenya pesa ngapi? Hii Kenya mzima 50 million Kenyans utawaweza? Hii campaign ya pesa tumalize.
Ngumu. Okay.
Tuanze campaign ya Obama. Have a good agenda, have a good spirit, speak to the people, they will support you for free.
Okay.
Yes.
My producer Mike ananiambia kwamba time is up, so lazima tumalizie wakili, lakini last word kabisa kwa Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo na this new year, na is there hope, wakili?
Ningependa kusema hivi. Huu ni mwaka mpya. Let us try to be better kuliko vile tulikuwa last year.
Alright.
Na tuombe Mungu na tukae kwa amani. Jambo la amani, yani la muhimu kabisa. Whatever happens, try to keep the peace.
Yes. Okay.
Whatever happens, jaribu usimkate jirani, jaribu usipigane, jaribu usirushie polisi mawe.
Yes.
Let us, Mahatma Gandhi alikuwa anaongea juu ya peaceful resistance.
Yes.
Ile unaamka unasema, mimi mahali niko nitakataa, lakini sitapigana na wewe. Sema serikali inataka kujenga for example affordable housing. Afadhali uende uketi pale ulale kwa barabara kama greda itakukanyanga, lakini hautarusha mawe, hautampiga mtu, hautaleta fujo, hautaleta vurugu.
Alright.
We refuse but in a dignified way.
Okay.
Na sisi tutaishi kwa amani.
Alright.
Yes.
Asante sana wakili Fanya Mambo Kinuthia, tumekuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha. Naona tayari Senator Mike Nyagoka ameshaingia studioni, atakuwa anatuletea habari za sasa. Wakili, thank you so much for coming through. Kila laheri, happy new year, na wacha tuangalie mwaka utakwenda kinamna gani, wakili.
Asanteni kwa kunifanya mgeni wa kwanza mwaka huu. It's a big honor na shukuru, na Mungu abariki Radio Maisha.
Karibu sana wakili. Karibu sana. Always a pleasure having you around, wakili. Unataka kusemaje, Mike?
Asante sana.
Hata mi nashukuru naye kukubali kuwa mgeni wetu wa kwanza wa mwaka. Haya, mijadala ni mingi mwaka huu.
Yeah.
Mambo ya 2027 tayari yameanza. Umesema peaceful resistance. I'm worried about peaceful resistance because can you be peaceful if you are the person you are dealing with is not peaceful? It's a difficult thing, but anyway, we keep welcoming you. Tuendelee kujadili na kusisitiza hiyo ujumbe kwamba inawezekana kupigania haki bila kuumiza haki za wengine.
Asante sana. Ndio.
Yeah, karibu.
Thank you very much.
Yeah, asante sana wakili Fanya Mambo Kinuthia kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu.
Asanteni sana.
Good day, happy new year. Tutazidi kuengage to this year, wakili. Mbele pamoja.
Asanteni sana.